Hamjambo. Mungu ni mwema. Leo ni leo. Asemaye kesho. Ni mara ya pili yangu kufika hapa na nina furaha sana. Aliyelala amka, na ndio nawaalika wajane mwamu.
Hii mradi imetusaidia kujua kutengeneza mbolea, kupanda mboga, kujua kuishi na majirani.
Tumeona maofisa wamepangwa hapa wa kutembea na sisi ili tuweze kujiwezesha, si ndio? Sasa yule atalala amke.
Hawa wamama wale walioanza mradi last year, mlikuwa mnapewa kuku kupanda mboga, mlikuwa mnapewa mbegu, wamefanya kazi. Hata pia mimi nimeshuhudia, hata niko hapa na wakongwe, huwa nashangaa, naona wanang'ang'ana kweli kweli na kuku na maisha yao kweli imebadilika siku hizi.
Mara nyingi mume akifa, kwa sababu mali yote iko kwa mume, anaanza kunyanyazwa, ni kama yule ambaye hana mali, hana haki. Na ndio sababu sasa tunajaribu pia kuangazia ya kwamba wajane wana haki, wajane pia wanaweza kurithi mali ya waume zao, wajane wana haki zao ambao hawawezi kunyanyaswa, na ndio sababu tunaangazia hili jambo zaidi na zaidi, sio kwa kuwasaidia tu, lakini kuwapa uwezo wa kujitetea na kusimama imara katika haki zao.
Tumejitolea kuoffer ama kuprovide healthcare kwa wamama wajane. Kwa hivyo tutashirikiana katika hata huu mradi. Tuko na department ya nutrition, nimesikia wametaja hapa katika program, kama technical support itahitajika, department ya nutrition Mumias West iko tayari pia kuoffer msaada. Kuna department ya public health vile vile itaoffer msaada. Vile vile pia kuna department ya agriculture. Hii mambo kwa vile inaenda kwa community na inaenda kuempower wamama wetu, tuko tayari kushirikiana kwa mpango huu.
Tumepata kwamba hapa katika eneo la Mumias East, Mumias West kuna wajane wengi ambao wengine wao wako katika shida nyingi, hawajiwezi, hawawezi kumudu familia zao zile ambao waliajiwa. Na kwa hivyo katika huu mradi unajaribu kuwasaidia wakuze vile vitu ambavyo wako navyo huko nyumbani, mboga, kuku na mambo mengine ambayo yanawasaidia. Pia inaangazia katika usafi katika mambo ya usafi, kuondoa yale magonjwa ambayo yanawafanya wanadhoofika na wasifanye kazi zao. Kwa hivyo ndio sababu tumekuwa hapa leo kuweza kuzindua huu mradi unaofadhiliwa na Vivamos Mejor ili kwamba hao wajane waendelee kuwezeshwa kupitia kwa ofisi yangu ya haki na amani.